Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Tupo katika kipindi cha Pasaka. Tupo juma la tatu la Pasaka. Na wakati huo huo tukiwa tunamshangilia Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka, tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu hawa 85 leo hii. Tumesikia vizuri sana masomo yetu yanayotuhamasisha katika utume na namna ya kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumeona ushuhuda na vile vile nguvu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo inayoendelea kutenda kazi katika wafuasi. Lakini vile vile katika Injili ya leo inatupasa kwenda kwa undani zaidi. Kama waumini wa Katoliki, wale ambao wanamfuata Yesu Kristo. Injili ya leo tumeona watu waliokata tamaa kwa sababu ya kusikiliza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wameona mafundisho haya yanawakwaza, wakarudi nyuma. Na tumeona maneno yao kabisa, anasema nani anaweza kafuata maneno haya? Kula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake. Nani anaweza kafanya hivi? Neno hili ni gumu. Wakarudi nyuma, hawakufuatana tena na Yesu. Lakini tunapoenda mbele, Yesu anajaribu kuwaelekeza watambue na wawe wasikivu, watulivu katika kusikiliza mafundisho haya. Anasema maneno haya niliyowaambia yamewakwaza. Na akawaambia kabisa mwisho wa wakati, ninayowaambia ni roho ni mambo ya kiroho na yanahusu uzima wa milele. Si kwamba mimi Yesu ninafika hapa mbele mnichinje mwanze kula nyama kila mtu kipande changu. Ninaongelea roho zenu. Ninaongelea Ekaristi Takatifu. Ninaongelea chakula cha roho ambacho kitawapa ninyi nguvu ya kutenda kazi ya Mungu. Ekaristi Takatifu. Maana leo hii tuna Ekaristi Takatifu hapa. Yesu ameeleza hapo ilikuwa gumu kwa Wayahudi hasa wanapoangalia mazingira yao, wanapoambiwa kwamba kwanza hawali nyama ya mtindo huo, alafu wanaambiwa kwanza tule nyama, tule mwili wa huyu. Unapoenda na akili yako ni nguvu, ni ngumu, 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 ngumu kweli. Na hili ndio lilikuwa tatizo kwao. Leo hii fundisho la Ekaristi Takatifu tunalionaje kama waumini katika maisha yetu? Tunajua kabisa kwamba anapoenda kwenye misa takatifu, kilele cha misa takatifu ni mageuzo. Na mageuzo ndio Yesu anakuja katika maumbo ya mkate na divai. Na mwisho wa wakati mimi kama muumini niliyejiandaa vizuri naenda kumpokea Yesu. Na ninapompokea Yesu huyu ninakuwa naye mimi huyu Yesu. Na kwa sababu hiyo napoenda nyumbani naenda naye. Nimetoka kwenye sala kuu, kwenye adhimisho kuu la imani yangu, lakini tunaenda na imani katika Ekaristi Takatifu, katika misa takatifu, na tunasikiliza vizuri mafundisho ya mama kanisa anayotuelekeza. Tunaiona Ekaristi Takatifu tunasema kwamba ni Yesu huyo mzima katika maumbo ya mkate na divai. Kristo mfufuka yuko pale. Lakini tunarudi nyuma kama wale Wayahudi waongofu wale ambao walikuwa wafuasi na sasa wanarudi nyuma.
Wamekata tamaa, wanarudi katika hali zao za kawaida. Na ndicho kinachotutokea katika maisha yetu wakati mwingine. Tunafikiri kwamba Ekaristi ni kitu cha kawaida. Na ndio maana tunaweza tukafanya hilo, tukapokea Ekaristi takatifu, tukaendelea kufanya mambo yetu ya kawaida, mambo ambayo hayaendani na kile tulichokipokea. Haya tunayaona. Ndio maana tunayumba katika imani. Na ndio maana imani yetu hii haijawa imara kwamba tunaenda kumpokea ni Yesu huyu ambaye anaponya, ni Yesu huyu ambaye anatuongoza, ni Yesu huyu ambaye anatufariji, ni Yesu huyu ambaye anatupa uzima. Hili linakuwa ni tatizo katika maisha yetu. Kwa mafundisho ya Mama Kanisa, namna tunayoyapokea, na leo hii katika ulimwengu huu tunayapokea na tunataka haya ya mafundisho yaendane na tunavyoishi sisi. Yale tuliyohalalisha, wakati mwingine tunahalalisha ya kwetu, yale yaliyohalalisha ndio tunataka yale mafundisho ambayo Mama Kanisa anayatoa yaendane na uhalali wa haya tunayoyafanya, ambayo ni kinyume. Tunaongelea mmomonyoko wa maadili. Tunaongelea leo hii ndoa zinazotokea katika ulimwengu huu, ndoa za jinsia moja. Tunataka mafundisho ya kanisa yaendane na hii. Kuna ushoga, nataka hivi. Yale ambayo yanatuumiza sasa yaondoke huko. Haya magumu haya, kwa hiyo afadhali hivi. Na haya huwa tunayakwepa sana, hata wakati fulani ambapo hatutimizi wajibu wetu kama Wakristo. Wakati mwingi tu hatutimizi wajibu. Na pale ambapo hatutimizi wajibu ndio tunachokuwa kirahisi. Kwa mfano nasema kwamba muumini Mkatoliki anaongozwa na mafundisho haya ya kanisa na anaongozwa na mama kanisa, na vile vile kuna sheria ya kanisa inayomuongoza, na huyu haishi inavyotakiwa. Na tumejionea sisi wenyewe mtu ambaye anatutangulia ambaye anakufa, tunafanyeje? Alikuwa sali, alikuwa afanyi chochote. Sasa tunaenda hapo tunajaribu kumshawishi paroko, tumeshawishi kwanza paroko huyu, akishakubaliana na sisi tayari tumeshamuwini. Alafu tukakuta kwamba amesimama katika msimamo ule wa kanisa, tunasema tunaachana naye huyu. Mafundisho yao magumu, tunachukua yaliyo rahisi. Ndio tunakwenda huko. Na ndio maana hawa watu hawa wanaopata kipaimara hawa wanapata kipaimara, wamepata mafundisho mengi tu. Na ndio maana tunaangalia kwamba hawa wanaimarishwa. Hawa wanaoimarishwa hawa, kwanza tunasema kwamba wanapewa nguvu na wanathibitishwa kuwa ni kweli, wanahakikishwa, wanaimarishwa sio katika kucheza mpira, sio katika kulima, si katika namna ya kucheza mziki. Wanaimarishwa katika imani, na imani hii ni imani Katoliki. Wanaimarishwa hivi, ambayo tunaona kwamba mafundisho yao walioyapata na vile vile wamelelewa na wazazi, mafundisho yao na wanavyoishi wazazi, manake watakuwa wameimarika, wataishi inavyotakiwa katika mafundisho yao. Ndio maana hawa walikuwa na muda wa kujiandaa. Wamejiandaa vizuri sana. Wamesoma katekisimu, wameelewa maandiko matakatifu, na vile vile wameelewa kanisa linafundisha nini, ambapo wanapokuja kwa wazazi, haya waliojifunza parokiani hapa yanakuwa katika matendo nyumbani kwao. Namna ya kuishi kama Wakristo wakiwa nyumbani, namna ya kuishi kama Wakristo wakiwa shuleni, na namna ya kuishi kama Wakristo wakiwa mitaani mwao. Wanaishi hivi kadiri ya mafundisho yale walioyapata, na hawa wanaimarishwa kiroho.
Wanakuwa wamejiandaa kiroho. Kwa hiyo wanapokuja kupata kipaimara wanakuwa kamili hawa. Na ndio maana tunaangalia hata katika mila zetu za Kiafrika, si kila mmoja anaweza kusema mimi mtu mzima. Kulikuwa na hatua hizo ambazo wakati fulani katika malezi haya tunaanza kuyaacha, tunaanza kuyakimbia. Lakini katika mila zetu kulikuwa na hatua. Mtoto mdogo aweza kukaa na watu wazima wanaongea ongea tu. Anapofika katika umri wa utu uzima, kuna mambo ambayo anabidi yafuate, mafundisho kadhaa, na atapata alama inayomuingiza katika ukubwa. Na vile vile hawa katika mafundisho ya mama kanisa wamebatizwa watoto, wamesimama kwa niaba ya wazazi, imani ya wazazi. Wameendelea sasa hivi wamepata mafundisho haya ili waweze sasa kupata kipaimara, wawe Wakristo kamili. Na Wakristo kamili hawa ni wale ambao watalinda imani, ni wale wanaolinda mafundisho ya mama kanisa, na wale ambao watalinda imani na watakuwa wa kumshuhudia Yesu Kristo katika maisha yake. Maisha yao wanayoishi ni hawa. Ndio hawa ambao watawaangalia wazazi sasa wako katika hali gani. Pengine wengine ni wachumba sugu, wengine wazazi wa watoto hao wengine mpaka leo hii ni wachumba sugu, yaani anaishi katika uchumba. Kinachowafanya wawe katika uchumba hatujui, mpaka leo hawajafunga ndoa, na matokeo yake wanakuwa kikwazo kwa watoto hawa. Kwa hiyo tunaona kwamba wanapofundishwa haya na wanapoyaweka katika matendo, hawa wanapopata kipaimara, kipaimara inakuwa ni sakramenti ya ushuhuda. Sakramenti ya ushuhuda ni ile sasa wawashirikishe watu wengine. Katika kuwashirikisha watu wengine, maisha yao kwanza, wanahakikisha kwamba wamempata Roho Mtakatifu huyu ambaye anawalinda waweze kujitawala na kuweza kuepuka vionjo vibaya katika maisha yao, hisia mbaya katika maisha yao, na vile vile watende mema, na katika kutenda mema hayo, hata katika ugumu, wanashuhudia maisha yao kama Wakristo, wanamshuhudia Yesu kwa maisha yao. Lakini pamoja na maisha yao haya, wanawashirikisha wengine. Kuwashirikisha wengine si kwenda, nasema kwamba utangazaji wa Injili si swala la kwenda tu kuchukua Biblia na kwenda sokoni, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Hatuendi hivyo kama Wakatoliki. Namna wanavyoishi kwanza katika kanisa lao, wanavyoangalia viongozi wa kanisa, wanavyoangalia mfumo wa kanisa, wanavyoangalia mafundisho ya mama kanisa, wanaunganika kwa upendo katika maisha hayo ya mama kanisa. Hapo wanamshuhudia Yesu, ushuhuda. Na hawa wakiwa wako kamili, wakati mwingine wazazi ndio tunakuwa chanzo cha kuwarudisha nyuma kutokana na maisha yetu tulivyo. Tumepigana we mbele yao, na tumetukanana mbele yao, na wengine wanalala kwenye vyumba vyao. Mzazi analala kwenye chumba cha mtoto na wanatukanana mbele yao, wanafanya matendo ya ajabu mbele ya watoto, na watoto wanaigiza, wamesahau mafundisho yao, wanawaigiza wazazi kwa sababu wao wanajiona kwamba wako katika ulimwengu wa kisasa. Tatizo kubwa. Na ndio maana sasa tunaangaliaje maisha, tunaangaliaje imani yetu kama Wakatoliki, na tunapokeaje mafundisho haya kwa utulivu. Na mara nyingi hili tatizo sasa tunasema tunaishi tu. Ndio maana leo hii tunasema kwamba kuna watu tunaishi kama Mungu hayupo. Tunaweza kuwa tuna dhambi za mauti, lakini tunaenda kukomunika. Kitu tunajua tunachokifanya. Tumeshasahau kuungama, tumeshasahau uchaji, moyo wa ibada nikiwa kanisani, na ndio maana tunaongea kwa simu. Ndio maana siku hizi tunakumbushwa sasa kwamba jamani, Unapoingia kanisani, zima simu yako. Tumesahau hiyo kwamba mimi naenda kuabudu, naenda kuonana na Yesu, na kwa sababu hiyo mambo ya simu ni kukosa adabu. Naenda kwa Yesu ambaye ana maneno ya uzima. Tumesikia katika somo hili la Injili, Mtume Petro anapoulizwa, enyi watu nyie 10 na nyie mnataka mrudi muende zenu. Wale jamaa wale wamekata tamaa, wanaona kwamba wanakwaza na mafundisho yangu, wanakwazwa nayo, na ninyi mnataka kurudi nyuma muende. Jibu la Petro, tuende wapi sisi? Wewe unayo maneno ya uzima, na maneno ya uzima haya tumeyasadiki na tunaelewa ulikotoka. Baada kusadiki hivyo, kazi kwetu sisi waumini wa Katoliki sisi, na sisi tunasema hivyo, wewe unayo maneno ya uzima. Hivi sitahangaika, nimesadiki kabisa hayo. Ninakusadiki wewe katika misa takatifu nakuja wewe. Ninakusadiki wewe katika kanisa takatifu, ninapoenda kupokea naona mkate na kuona wewe sio mkate. Na wewe ndio unaingia kwangu. Na ni wewe ninayekwambia kaa nami daima, uniponye katika mahangaiko yangu. Na matokeo yake tunaangalia nje. Tumeshasahau, tumekuwa watu wa juu juu. Hata wakati mwingine tutafakari yenyewe hatuna utulivu. Na kwa sababu hatuna utulivu, ni vigumu hata kumuona Yesu katika maisha yetu, hata kumuona Yesu katika watu wenzetu. Na ndio maana tunaweza tukanuniana, tunaweza tukatukanana, lakini tuna wote foleni kwa kwenda kupokea. Hatuelewi tunaweza kwenda kupata. Na ndio maana tunapigana kila siku. Siku hii jamaa tunaenda kanisani. Na kwa sababu hiyo tuende kwa adabu kanisani. Na tunapoenda kanisani tuonyeshe umiliki wa imani hiyo. Tuwe maaskari, walinzi. Tupo tu. Hatuna raha, hatujisikii nyumbani kwamba tupo nyumbani kwetu, tupo tu. Hili ni tatizo linalotutesa katika maisha yetu. Turudi sasa, tuende kwa Yesu mwenye maneno ya uzima. Na tunapomwendea Yesu mwenye maneno ya uzima, imani ni muhimu. Imani ni muhimu. Na ndio maana katika tukio la leo kwa adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara, kila mtoto ana msimamizi wake. Na msimamizi si swala tu ili mradi mtu amesimama nyuma ya mtoto huyu na kumwekea mkono begani. Ni swala la malezi. Huyu ni baba yake wa kiroho, ni yule ambaye anamuongoza katika maisha yake, ni yule anayemfuatilia katika maisha yake, ni yule anayehakikisha kwamba anatambua wito wake, ni yule anayefurahia kwamba mtoto huyu anastawi, anakuwa katika hekima, anakuwa katika kumjua Mungu, anampendeza Mungu, anampendeza na mwanadamu. Na kwa sababu anaishi inavyotakiwa, sio kama mnyama. Mtoto huyu hayupo kwenye genge la wavuta bangi, hayupo kwenye madawa ya kulevya, si yule ambaye anavaa vivazi vya ajabu ambavyo vina adabu mbele ya watu wakubwa au katika jamii. Yule anayejiheshimu na ni yule ambaye analinda hata imani yake. Msimamizi inabidi ajue hilo. Lakini wengine akishaweka mkono hiyo ndio kwa heri siku hiyo, na akishaondoka hajui tena jina lake. Sasa wewe msimamizi wewe mtoto wako wa usimamizi nani? Hata mimi mwenyewe nimeshamsahau, si anaitwa nani? Ni tatizo katika maisha yetu. Hata leo ningeuliza watoto hawa, wasimamizi wenu wa ubatizo wapo? Hawana habari. Hili ni tatizo, kwamba wakati mwingine tumeyaweka mambo haya yamekuwa ndio juu juu tu, mambo ya imani yanaenda tu kibinadamu kibinadamu hivyo, ni kama siasa fulani. Na ndio maana hata waumini mnapoenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, wakati mwingine anasema kwamba mimi wewe mke wangu kaniwakilishe.
Maana unajua kwamba mikutano ya siasa ndio wanasema kama mwenyekiti anawakilishwa na makamu mwenyekiti. Na kwenye kusali anawakilishwa na mtu. Mbona hii imekuwa ni siasa? Tunaonyesha mfano gani kwa watoto hawa? Kama wazazi tukaishi hovyo, na sisi kama wazazi hatuna adabu kanisani, tunategemea nini kwa watoto? Kiuliza kwamba mmeandaa nini kwa ajili ya watoto hawa, wengine wamekodi ukumbi, wengine wamechinja ng'ombe, wengine wamechinja mbuzi, na wengine wapo hapo wako kupika, ili watakapomaliza chakula kiwe tayari. Ndio lengo letu, wala sio lengo letu. Nasema kwamba tunaangalia sherehe, hatuangalii maisha ya mtoto huyu. Na wengine zawadi hapo, suti si nini na nini, lakini Biblia mtoto hana. Na wengine katika mafundisho pengine hata wakati wanafanya maandalizi hapa wameshinda Kariakoo, wamechelewa hata kwenye maandalizi hapo. Nikisema kwamba fuatilia mtoto wako huyu anafuata mafundisho, hatuna habari. Hilo ukisema tuition. Wameenda tuition, tuone. Lakini sasa umeenda kwenye mafundisho Na watoto hawa hata wakati wanakuja kanisani hapa hawafundishwi namna ya kuipenda kanisa. Hawafundishwi namna ya kulitegemeza kanisa. Kanapoenda kanisani nitoe sadaka. Ndio maana tumefundisha watoto wetu hawa wanapopewa sadaka wanakula, wanatumia kununua pipi. Si ndio hivyo yetu ni watoto? Pipi tu mnakula nyinyi. So sadaka nimeshakula na pipi hiyo. Umepewa shilingi ngapi? Ni kwa sababu umetoa shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50. Sasa hii ni ya watoto hii. Mtoto anakuwa katika hila, anafikiri kwamba sadaka ni 100, 200. Mtu mzima kabisa anaendelea anakuwa anajua ni 100, 200. Atajifunza wapi kulitegemeza kanisa, kulipenda kanisa kama wazazi wenyewe hatulipendi? Watoto hawa hawa hawa. Saa hizi najua kwamba watakuwa hawawezi kusema chochote, lakini nikiwauliza wangapi wameenda kusali sehemu nyingine ambayo sio kanisa Katoliki, unaweza kushangaa robo yao wamesali huko. Nani amekupeleka mama? Ulipokuwa unaenda ilikuweje? Tulienda, mimi alinipa shilingi 10,000 na yeye akachukua shilingi 50,000. Mkafanya nini nazo? Sadaka. Na hapa kanisa Katoliki ulipewa ngapi? Shilingi 50. Na yeye 1,000. Sasa kuna nini huko? Kisa kuna tangazo la biashara, na kwa tunafikiri kwamba imani ni matangazo ya biashara. Ndio tunachokitafuta saa hizi. Mafundisho ya kanisa, Kanisa Katoliki mafundisho yao magumu. Afadhali kwenda kwenye urahisi. Ukienda tu hapo wewe ukikanyaga si kitu gani hapa tayari wewe ni Mkristo. Ukiweza kupanda kwenye mti ili ubatizwe, unapanda tu kwenye mti alafu unasema Zakayo shuka. Unashuka umebatizwa. Lakini kanisa Katoliki mafundisho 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 magumu. Fadhali kutokwenda kanisani. Ni mambo hayo yaliyotokea katika Injili yale. Utaki kufuata mafundisho haya, unasema ni magumu. Tunapenda virahisi. Na ndio maana tunapeperushwa na upepo kama makaratasi. Leo hapa, kesho hapa. Sisi ni watu wa hivi tu. Anatoka hapa, mazingaombwe. Ndio tunapenda mazingaombwe. Maigizo, tunapenda maigizo. Ukiona hivi unasema huko ndio kwenyewe. Ngoja niende kwa nabii mimi. Ngoja niende kwa mtume. Ngoja niende kwa mpako mafuta, mwenye upako. Mkristo wa watu umepakwa mafuta ya Krisma siku ya ubatizo, umepakwa mafuta ya Krisma siku ya kipaimara chako. Nasema kama naenda kwa mwenye upako. Jamani, tunaenda kwa Yesu, tuende kwa mwenye mpako. Leo anatuambia kabisa, na nyinyi mnataka kwenda zenu, mwende kwa mwenye upako. Petro anajibu kwa niaba yetu.
Twende kwa nani? Hao wenye upako hawana maneno ya uzima. Ni wewe mwenye maneno yaletayo uzima. Wewe hapa Yesu. Tumesadiki na tunajua ulikotoka. Sio kwenye upako, kitambaa cha upako, suruali ya upako, kitenge cha upako, gauni la upako, maji ya upako. Mwisho atachongesha vitanda vya upako. Ndio tunavyopenda. Tunamaliza hela zote hizo. Kisa jamaa tuna ujenzi sasa. Na nyie mezidi mchango, nyie mezidi, nyie mezidi mno. Kesho huendi, lakini unaenda kule. Ndivyo tunavyoikimbia imani Katoliki. Na ukienda kwa muongo, tunajifunza sana uongo tukienda huko. Tunajifunza tunakuwa waongo wa kutupwa. Kwanza bado naendelea kule kule. Ndio, mwenzako nimejazwa Roho Mtakatifu mimi. Wewe unaendelea kushangaa shangaa tu huko. Haya yanatupata waumini. Tunafundishwa katika Injili hii. Na ndio maana tunasema jamani, watoto wetu hawa waliobatizwa hawa wanapata leo kipaimara hawa, si kwa kwenda kwenye upako eti. Hiyo nguo mlizovaa hizo si za upako hizo. Mmekuja hapa kanisani mpakwe mafuta. Mtakuwa nyie wapakwa mafuta. Ndio maana ya kuwa Kristo. Kristo maana yake ni Mesia, mpakwa mafuta. Na Wakristo ni wapakwa mafuta pamoja na Kristo. Na ndio maana lazima tuweze kufurahia neema kubwa hiyo kuitwa Wakristo, wapakwa mafuta pamoja na Kristo. Sio watu wa kushangaa shangaa tu mtaani humo, peperushwa kama upepo humo njiani humo. Na wale wengine wagumu hao wanakuambia wameshachukua akili yao yote iko kule. Hata seme akisema seme nini, lakini mimi lazima nitaenda. Kanisa langu ni Katoliki kule na maombezi. Ametoka kwenye misa huyo. Haielewi hiyo kanisa. Haielewi maana yake. Hawa watoto hawa mmewaleta hapa kanisani si maonyesho. Wapate kipaimara hawa watoto hawa, wawe Wakatoliki hawa watoto hawa. Na waishi Ukatoliki hawa watoto hawa. Lakini kesho hivi ukiwauliza sasa, nyinyi mko 85 hivi. Kesho Jumapili nakwambia hapo utashangaa wako wamepungua hata 20 hapo. Wameenda hapa, wewe wengine hawa wengine wameenda. Wako kucheza rede. Na wameruhusiwa na wazazi wao wacheze rede. Wewe wakati ni Jumapili. Na tumesoma amri, tunajua tumezishika, tunazo. Hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Alafu tumesoma na tunaelewa kwamba anasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Wanacheza rede eti nyinyi. Umeelewa kucheza rede? Wewe Jumapili nzima unacheza tu rede, unaona sawa. Wewe si Mkristo wa kawaida wewe. Na ndio maana tukiona kama unacheza cheza kanisani kawaida, yani ningekuwepo hapa Mpigi Magoe, ni sawa kama niangalia watoto hawa hawa. Kaona unacheza cheza wewe kipaimara upati kwa sababu wewe bado mtoto. Uwezo kucheza cheza mbele ya mkubwa wako kanisani. Huwezi. Ni kwa utulivu na kwa ibada. Hata kama ukiona mzazi wako anaenda unasema mama unavyofanya hivi sio, baba unavyotembea hivi sio. Hili ndio tatizo tulio nalo. Na ndio maana nasema kwamba wale wasimamizi waangalie. Yaani kama msimamizi, ningekuwa mimi msimamizi nasimamia mtoto kila siku tunakuja naye kanisani hapa. Kuangalia. Kwa sababu tunaangalia kidunia mno, tunafikiri tunatengeneza kumbe tunaharibu. Mambo haya mwanadamu ni mwili na roho. Na vitu viwili hivi lazima viende pamoja. Na tunaoangalia ushuhuda, tumeona katika somo la kwanza. Somo la kwanza limetuelekeza kabisa ushuhuda uweje. Petro huyu aliyesema twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki na tunajua kabisa kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu. Huyu tunamuona katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika somo la kwanza. Ni huyu ambaye anasema kwamba akatembelee Wa unini? Ambao tunasema kwamba Waingereza sasa pastoral outreach. Niende niangalie wanaishije. Ndio maana mapadri wanawatembelea kwenye jumuiya zenu, kwa kwenye familia zenu wanaenda. Mnaishije kwenye jumuiya? Mnaishije katika familia? Pastoral outreach. Waweze kuangalia mnavyoishi na watoto wenu. Na kipindi kile tulikuwa na mwaka wa familia, tulitembelea katika familia hizo tuone wana Biblia, wameisimika Biblia. Tutawauliza wazazi hawa, ninyi wenzetu katika maisha yenu mnasali mnakaa wapi? Na wengine hata hawana hata habari pa kukaa, pa kusali na familia hawana. Tunaangalia yote haya. Lakini sasa huyu anaangalia wanaishije. Petro huyu anamkuta mmoja hajiwezi, Aenea ambaye amepooza, amekaa kitandani. Na ndio maana utaona kwamba mapadri wanatembelea wagonjwa, utume wa wagonjwa wanakuja huko, wawatembelee, wawafariji, wawakomunishe, wawapake mafuta. Tunaona hiyo. Hiyo yote ni ushuhuda wa Injili, ushuhuda wa Kristo mfufuka. Lakini tumeangalia zaidi huyu aliyekufa, Tabita, Dorcas. Wanatushuhudia wale wajane. Alikuwa Dorcas wa mtindo gani? Wanalia, eh? Tazama Yesu, tazama Petro. Alikuwa anashona hiki, angalia alivyofanya haya yote, angalia yote haya. Wanalia kwa kifo chake huyu, kwa matendo yake aliyokuwa nayo akiwa nao akiwa hai. Wanalia wajane wao. Angalia yote haya, wanamuonyesha Yesu aweze, nani, Petro aweze kuyaona. Sisi tukifa wanasemaje? Na ndio maana nasema kwamba jamani, tuweke alama katika maisha yetu. Alama zitakazotutambulisha. Yani unapokufa pale watu wanalia kabisa mpaka wanajichana chana. Ameondoka huyu. Nasema fadhali liende tu. Kwanza lilikuwa hovyo sana, lilevi. Lilikuwa linapiga mke wake. Lilikuwa kila siku ni muziki tu, afadhali tumepumzika mtaani hapa. Kila siku nini? Kama mbwa. Sasa ni nini hicho ambacho katika maisha yetu? Ndio maana sasa tuweke alama katika kuishi na wenzetu. Ukarimu tuonyeshe kwa wenzetu, na mambo mbalimbali ya maisha ambayo yatatufanya tumeweka alama hii ambayo haitafutika hata siku moja. Watu watatukumbuka milele. Hata akiwa kwenye kaburi lake anasema huyu jamaa huyu, kwa kweli alikuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa mtu wa Mungu huyu. Anaweza kukaa kwenye kaburi lako. Lakini watu wengine wanajisahau kwamba watakufa. Tutakufa tu. Na ile ndio ilikuwa ni tatizo. Ukianza kuongelea kifo, wengine wanakimbia, hawataki kusikiliza hata mara moja. Na kwa sababu hiyo tuangalie haya. Ushuhuda ndio huu wanatuonyesha. Ushuhuda wa leo si ushuhuda wa maneno mengi. Ushuhuda wa leo ni maisha tunayoishi sisi. Kwa sababu sisi ni Wakatoliki, kila siku tunatukanana na tunarumbana ovyo ovyo. Ushuhuda wetu ovyo.